Uhali gani mwanafamilia wa Mbayu TV, hivi sasa nipo na taarifa ambayo inasema mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachilia huru Dr. Wilbrod Slaa baada ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP kueleza kuwa hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Shauri namba 993 la mwaka 2025 lilidai Dr. Slaa ameshtakiwa kwa kuchapisha taarifa za uongo kupitia ukurasa wa X zamani Twitter, ambapo leo Februari 27 mwaka 2025 wakili wa serikali mwandamizi Jobu Mrema amewasilisha nia ya DPP mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga. Wakili Mrema ameieleza mahakama kuwa DPP ameamua kuondolea shauri hilo kwa mujibu wa kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza cha mwenendo wa makosa ya jinai. Bwana Dr. Wilbrod Slaa mara baada ya kuachiliwa ameweza kuzungumza vitu vingi zaidi, lakini moja ya kitu ambacho ameweza kukizungumza na ambacho kimeweza kuteka hisia za watu wengi ni kwamba yupo tayari kuweza kurejea ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amesema kwamba yupo tayari kuweza kurudi kuongeza nguvu katika chama hiki cha upinzani, moja ya chama ambacho kimeweza kuwa na sura mpya baada ya uchaguzi ambao uliweza kufanyika mwezi Januari, ambapo namnukuu Dr. Wilbrod Slaa kabla sijakupeleka uweze kuisikia sauti yake alivyozungumza mara baada ya kutoka mahakamani. Namnukuu anasema, mimi ni kati ya watu tunaosimama na no reform no election. Niko tayari kurudi Chadema sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa mwaka 2015 kilishafutika, sina tatizo lolote kufanya kazi na Chadema. Dr. Wilbrod Slaa alikuwa akiongea nje ya mahakama baada ya kuachiliwa leo mahakamani Kisutu, ambapo DPP alitoa shauri la kutokuendelea na kesi. Tuweze kumsikiliza Dr. Wilbrod Slaa.
Mimi ni kati ya watu ambao tunasimama no reform no election. Kwa hiyo katika msingi hiyo mimi nafikiri msimamo wangu unajulikana. Sheria haitoi nafasi yoyote ya kudai haki ukishatolewa kwa nole, kwa sababu yule anatoa kwa discretion yake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo huna mahali pa kusema utaenda kudai haki yako. Lakini mimi kama mwanasiasa, kazi yangu sio mahakamani. Kazi yangu ni kwenye ground. Na nitaendelea na kazi ya harakati kama nilivyokuwa, kwa sababu once a politician you're always a politician. Mimi nadhani kwa sababu kile tunachopigania wamekiweka wazi. Sasa hivi kile kilichoniondoa 2015 kimeshafutika. Sasa hivi sina tatizo lolote kufanya kazi kwa karibu zaidi na Chadema kwa utaratibu sasa wa Chadema.
Kwa uko tayari kurudi
Huko mwanzo nilikuwa kwenye wanaharakati, sasa niko tayari.
Uko tayari kurudi Chadema?
Niko tayari.
Leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya kutajwa, na kwa bahati nzuri tulipoingia mahakamani DPP akatoa taarifa kwamba hana nia ya kuendelea na kesi. Kwa hiyo kesi imeondolewa kwa mujibu wa kifungu namba 91 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama kilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hayo ndio yaliyojiri leo. Mashtaka ilikuwa ni kuchapisha habari za uongo kwa njia ya mtandao, kwa maana ya mtandao wa X, ambayo yanasema kwa kifupi tu kwamba kuna maneno alitamka kwamba kuna fedha zinatoka kutoka kwa mtu fulani kwenda kwa mtu fulani. Hayo ndio kwa mashtaka yake, kwamba ilikuwa ni mashtaka ya uongo. Ifahamike kwamba DPP ana mamlaka ya kuondoa mashtaka mahakamani muda wowote kasoro wakati wa hukumu au wakati wa kusubiri hukumu. Kwa hiyo DPP anaweza akaondoa mashtaka ya mtu yoyote yule kwa muda wowote ule, lakini sio wakati wa kusubiri hukumu. Ndio kilichofanyika leo, wala hakuna mazungumzo wala nini.
Na bila shaka umeweza kumsikia vyema Dr. Wilbrod Slaa akiwa anazungumza. Unadhani sasa siasa za nchi hii, endapo Dr. Wilbrod Slaa ataweza kurejea ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, siasa za nchi hii zitakuwaje kuelekea mwaka huu wa uchaguzi 2025? Unadhani uchaguzi huu unaweza ukawa una msisimko sana kati ya zile chaguzi ambazo tumewahi kuzishuhudia miaka ya nyuma? Utakumbuka uchaguzi wa 2010, utakumbuka uchaguzi wa 2015, pengine tutegemee tena tunaweza tukapata siasa zile za kipindi kile. Tuandikie maoni yako hapo mtazamaji wa Mbayu TV, itakuwa inapendeza zaidi. Na nikukumbushe kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Mbayu TV, basi jitahidi na uhakikishe kwamba una subscribe na like, una comment na kushare taarifa zote ambazo sisi tunakupatia wewe kila siku na kila saa. Na pia unayo fursa ya kutufuatilia pale katika Instagram account yetu, huko tunapatikana kwa jina la Mbayu TV, tunakuelimisha na kukuburudisha wewe. Mimi langu jina niite David Edward. Uwe na wakati mwema mpaka siku nyingine.